Jina langu naitwa Nicholas King Mwanarusi na hii ni Global TV. Tarehe 17 ni tarehe ambayo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu alitoa taarifa za kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Naam, mkoani Morogoro wamepokea kwa simanzi kubwa sana tukio hili la kifo cha Rais Magufuli, na haya yote ni kwa sababu tu kuna baadhi ya miradi ya kimkakati ambayo imetekelezwa katika mkoa huu. Miradi hii ni pamoja na ujenzi wa soko la kisasa ambalo hivi karibuni Mheshimiwa Rais mwenyewe amekuja kuweka jiwe la msingi katika soko hili, lakini pia uwepo wa stendi ya Msamvu ya kisasa kabisa ambayo imejengwa katika kipindi hiki cha awamu ya tano. Na kikubwa kabisa ni miradi hii miwili, ukiwepo mradi wa kimkakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao ni mradi wa kufua umeme pamoja na reli ya kisasa standard gauge ambayo nayo inapita katika mkoa wa Morogoro. Na kwa taarifa tu za mwanzo ni kwamba reli hii ya kisasa standard gauge imeweza kukamilika kwa 90% hasa kwa kipande hiki cha kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro. Na tunaarifiwa ya kuwa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kuna takribani kilomita 300 ambazo tayari zimeweza kukamilika kwa 90%. Na ikumbuke kuwa reli hii inatoka Dar es Salaam mpaka Makutopora ambayo kuna takribani ya kilomita 722, na mpaka kukamilika kwa reli hii ambayo ni mradi ambao pia umepita hapa Morogoro kutagharimu takribani trilioni 7 za Kitanzania. Kwa hiyo Morogoro hapa wamepokea kwa huzuni kubwa sana kifo hiki cha Rais Magufuli, na baadhi ya mambo ambayo yanawasikitisha watu zaidi ni hii miradi ambayo wao wanasema walikuwa na matumaini makubwa sana kama ingeweza kukamilika kwa kipindi hiki cha uongozi wa Rais Magufuli. Naam, mtazamaji wa Global TV, tunaendelea kuchukua maoni ya wakazi wa mkoa wa Morogoro kufuatia msiba huu wa Mheshimiwa Rais, ikizingatiwa kuwa mkoa wa Morogoro kipindi hiki cha uongozi wa Mheshimiwa Rais tumebahatika kuwa na baadhi ya miradi ya kimkakati. Na hapa nipo na kaka. Kaka, habari?
Salama, habari yako?
Salama salama. Naam, umeupokeaje wewe msiba wa Mheshimiwa Rais?
Kwa kweli kifo cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni pigo, si pigo tu kwa taifa, si pigo kwa mkoa wa Morogoro, si pigo kwa wana Morogoro, bali ni pigo kwa dunia nzima. Kifo cha Rais Dr. John Magufuli binafsi imeniuma sana, imeniuma sana, imeniuma sana kwa sababu kwa upande wetu sisi wana Morogoro tumempoteza kiongozi, tumempoteza baba, tumempoteza shujaa, tumempoteza mwalimu, tumempoteza daktari wa maendeleo. Hakika tutamkumbuka, hakika vizazi vitamkumbuka Dr. John Pombe Magufuli. Si jina tu, bali tutakumbuka kazi, matendo, lakini pia hata alama ambazo ameziacha kwa kipindi cha miaka 5 na miezi kadhaa. Magufuli mbali na kuwa baba, Magufuli mbali na kuwa mwanasiasa nguli, Magufuli amekuwa jemedari wa maendeleo, amekuwa jemedari wa kuwapa moyo wa Tanzania. Tumepitia magumu hapa katikati, lakini Dr. John Pombe Magufuli amesimama kama baba, amesimama kama kiongozi, amesimama kama nguli wa uongozi. Hakika dunia itamkumbuka Dr. John Pombe Magufuli. Morogoro tutamkumbuka.
Simanzi kubwa sana ambazo zimewakuta Watanzania kufuatia kifo cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na sisi mkoani Morogoro tunazidi kuzungumza na Watanzania na wana Morogoro kwa ujumla ni namna gani ambavyo wao watamwenzi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia watamkumbuka haswa kwa lipi. Hapa nipo na kaka. Kaka, habari?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Naam, labda msiba wa Mheshimiwa Rais umeupokeaje?
Kiukweli inaniuma sana. Kiukweli hii kiukweli inaniumiza sana kwenye moyo wangu. Siwezi kuisimulia kabisa kwa sababu hii imekuwa ni pigo la Tanzania, ni pigo la dunia nzima. Magufuli amebakisha story. Magufuli kiukweli kabisa anatulilisha machozi Tanzania. Huyu ni kiongozi bora ambaye ameondoka, tunalia kiukweli.
Lakini pia mimi nina imani kubwa kwa huyu Mama Samia Suluhu Hassan, atusimamie sisi miradi yetu ambayo aliotuachia mzee, atuendeleze vizuri na pia asimamie katika ilani ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Pokeaje msiba wa Mheshimiwa Rais kwanza?
Da, yani nimeumia sana kiwastani, nimeumia sana kwa sababu walikuwa mtetezi sisi wanyonge kwa kweli.
Ndio.
Alikuwa tutetea sana kama sisi akina mama jasiriamali, kwa kweli nimeumia sana.
Okay. Labda sasa utamkumbuka Mheshimiwa Rais kwa lipi haswa ukiwa kama mkazi wa mkoa wa Morogoro?
Kwa mengi tu alitutendea. Kwanza Morogoro zamani sio sasa hivi. Kama hivi barabara, masoko, mambo mengi tu ametutendea Magufuli kwa kweli, tutamkumbuka kwa hilo.
Ndio. Labda sasa rai yako wewe kwa Watanzania na viongozi wengine kwa ujumla ni lipi hasa?
Rai langu mimi, yani tumkumbuke kwa mambo mema ambayo tufanyia.
Sasa asante sana mama. Asante.
Msiba huu kwa kweli mimi umenishtua sana kuhusu rais wetu Mheshimiwa Magufuli. Kwa kweli ametuendesha vizuri kwa mambo yote.
Labda sasa utamkumbuka kwa lipi Mheshimiwa Magufuli hasa ukiwa kama mkazi wa Morogoro hapa?
Rais Magufuli kwa kweli namkumbuka kwa mambo mengi. Nchi yetu ameiwezesha mambo mengi mazuri. Ametununulia ndege, mwendo kasi, reli ndo hii bado inatengenezwa kwa ajili ya Magufuli, na mambo mengi ambayo alikuwa anatarajia kuyafanya.
Mimi binafsi umenigusa na hata leo sijafanya kazi zangu kwa kweli. Kizingatia cha kwanza tunatoka eneo moja la kanda ya Ziwa, lakini pia kikubwa zaidi naweza kusema rais wa umaskini kama sisi ametoka. Sijui kama inawezekana kumpata mtu aliyekuwa anajua hata wale watu wasiojiweza katika nchi hii. Nina mambo mengi ya kumzungumzia, lakini sijui nitaweza kwa kweli kwa siku ya leo. Ukiangalia watoto wetu walivyokuwa wanasoma, walikuwa wanasoma kwenye mazingira magumu ya hatari, hata elimu yao ilikuwa haieleweki. Lakini leo tumeshuhudia hizi shule walikuwa wamejengea kwa ajili yetu sisi viongozi wakubwa, hizi za kata ni kwa ajili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.